It was in the year 2012 when the counties were just preparing to elect their first leaders. And there was this thing called negotiated democracy. Na yule ambaye alipewa nafasi ya kutetea Wakuria alikuwa Mheshimiwa Nelson Mahanga Mwita. I saw him for the first time in Hispania. And he was so articulate, he was so bold, he was so eloquent. He put matters so, so well for the Kuria people. Because the Kuria had realized that if people were to compete competitively for all the seats, hawangepata hata kiti kimoja namna hii. So Mahanga was there for you. Mahanga loved the Kuria people. Kwa Kiswahili napenda nasema aliwapenda sana, ya ukweli alipenda watu wake wa Kuria. He was a very straightforward guy, was a very honest guy. And if you can recall, during that general elections, the one that was held in 2013, ukiangalia viti za county, viti vinne kubwa, governor, deputy governor, senator, women rep, Wakuria walipata tatu. The woman rep for that time came from here, senator from Kuria side, and of course the deputy governor from this side. Mahanga did a lot for you people, but it is always said that a prophet is never recognized in his home state. Lakini mimi nilikuwa namjua kama mtu mzuri kabisa, very straightforward. Hata hii maneno ya national integration and national cohesion and integration, we were holding that trophy for being number one under the able leadership of the late Mahanga. Mahanga was a peacemaking person. He ensured that even the peace here, kuna wakati ambao watu walikuwa wanapigana hapa Buregi wanapigana na Nyabasi, saa zingine watu wanapigana na ndugu zetu kutoka Narok. Mahanga ensured that there was peace. He was always moving up and down, trying to sort out matters ili wananchi waishi kwa amani. He did that very, very beautifully, and I'm very proud about that. Na hata hii timu ambayo imeingia, mimi nataka niwaombe muige hiyo mfano ya Bwana Mahanga ili wananchi wakae na amani. Sitakuwa sawa? Itakuwa sawa kabisa. So we are holding that trophy. Now, having tried together to get the ODM certificate during that time, hatukufaulu. Mahanga was promised so many things which never materialized. So we found ourselves again in one corner. And having seen him during that negotiated democracy, I had my brother say, I'm not able to see or Mheshimiwa Mwita Tosha, Mheshimiwa Magaiwa. So together, we formed a small committee and we decided that Mahanga would be the best person to put as my running mate. So nataka niwashukuru nyinyi nyote watu wa Kuria kwa sababu bila nyinyi kupitia Mahanga singekuwa governor. Nyinyi mlinisupport kweli kweli. And even what my sister Jane was saying that Mahanga never accomplished. He wanted to come and say hi. Hata mimi nilikuwa na hiyo mpango, lakini kwa bahati mbaya hii muhula wangu wa pili nilianza na kelele mingi, shida nyingi, so sikupata hiyo nafasi. We wanted to come and say hi, that is true. Hiyo ndio ukweli wa mambo. So even me bado naomba tu hiyo nafasi ikipatikana nitembee namna hii, lakini gavana, ukisikia kama natembea, Usifikirie, oh, huyo bado anakuja kufuta mguu yangu. Hakuna kitu kama hiyo. Mimi nataka hii timu yako mfanye kazi kabisa. We had laid a foundation for you. So it is my prayer kila wakati, kila wakati. Msiwe na uoga. Don't be chasing some shadow here that, oh, Obado hii, Obado hii. Waachana na jina ya Obado, focus straight on your job with your team. Don't allow them to give excuses. Which excuses? When you have the mandate from wananchi and personally Obado came and handed over power to you. So wewe chapa kazi. I'm praying for your success. I'm praying for the stability of this county. Si kuna mtu amesema hapo bado sasa ni kama mzee. Yes, mzee kazi yake ni kuweka amani, kuangalia ya kwanza wananchi wanapata maendeleo ya kutosha. So we will support you in developing this great county of ours. Now, the Maanga whom we are today escorting was a very good man. He was not ready to betray anybody. There was a time watu wengine walienda Nairobi huko wakapanga impeachment. Si mnajua hii maneno ya impeachment? Yes, so Maanga akaitwa akaambiwa, we enda sasa huyo bado tumeweka hii ndani, enda uchukue uongozi. Akasema hapana, Obado hajanikosea, siwezi enda. Lakini nyinyi kama mngependa kung'oa yeye, shauri yenu, mimi sitakuwa kwa mstari wa mbele. So I've lost a trusted friend. Hakunisaliti hata siku moja, huyu ndugu yangu Bwana Nelson Maanga Mwita. A great gentleman, a very sober mind. He was our engine there. My cabinet gave him all the respect. Sasa ile kitu ngine Bwana Gavana ambayo nataka muangalie sana. Mnajua sisi hatuna hii kitu inaitwa pension. Governors hawana, MCAs pia hawana, si namna hiyo. Oh, waheshimiwa wa National Assembly, nyinyi mko na pension mzuri kabisa. So hata hiyo maneno ya magavanas mwende muangalie, kwa sababu hatujui, pengine kesho wewe, kesho fulani, namna hii. So that thing should be looked at. Now, having said that, wananchi wenzangu, mimi nataka tuwe kitu kimoja, tusilete maneno ya ubaguzi hapa. We are one and the same, tied or joined together at the hip by God himself. By God himself. So tuendelee kupendana, kuchapa kazi pamoja. Hiyo ndio ombi langu kubwa sana kwenu. Oh, Bwana Governor, I think I want to thank you once again and everybody who has made this funeral a success. Remember, I started by saying we are a family. I feel I'm part and parcel of the Maanga family. You have made this thing to be so, so successful. So all those of us who contributed, those of you who contributed materially or financially, in whatever way, I really, really want to thank you for this great job. Na tukielekea mbele, nyinyi mnajua mimi nilikuwa kwa ile mrengo wa Kenya Kwanza kama regional coordinator. Hiyo kazi yangu ya regional coordinator sijawacha. Na ningependa nyinyi nyote mkuu mnijoin kwa hii familia ya Kenya Kwanza. Si itakuwa sawa? Okay. That is what is called democracy. Wengine wanasema hakuna, wengine pia wamesema ndio, si namna hiyo? Lakini ile kitu ambayo lazima mjihadhari naye ni kudanganya watu ati Wanaenda Canaan. Canaan, maneno ya Canaan mwachane naye, hakuna. Si namna hiyo, wananchi wenzangu? Vile tumetambua viongozi wetu hapa kuanzia MCA, mwenye mlipea kura MCA, mwenye mlipea kura MP, mwenye mlipea kura governor, si namna hiyo? Sasa sisi zote lazima tukubali ya kwamba rais wetu ni William Samoei Ruto. Hiyo ni ukweli wa mambo. Huwezi bagua ati kwa kiti ingine unasema wewe ulipata hiyo kwa haki na ukweli, ukikuja kwa hii ingine unasema haki na ukweli, lakini ikifika sasa ile ya rais unasema ati aliiba. Aliiba wapi? Na bado alipigia yeye kura, na nyinyi pia mlipigia yeye kura. Kama aliiba, wewe pia uliiba, si namna hiyo? Okay. I don't have much to say. I just want to pray for your safe journey mercies and also pass my many, many greetings. Asanteni sana. Mbuya Pukungu.
Asante.